Rapper Young Lunya amesainishwa na lebo ya Sony Music Africa. Taarifa hiyo imetolewa leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo taarifa yao Sony wamemwelezea kwamba Young Lunya amekuwa ni msanii ambaye amekuwa inspired, amehamasishwa kufanya muziki huo wa hip hop na Professor J, Chidi Benz na Nikki Mbishi, na amekuwa member wa kundi la OMG kabla kuwa solo artist mwaka 2019, kwamba baada ya hapo amekuwa akiachia nyimbo mbalimbali za freestyles na nyimbo tofauti tofauti ambazo zimemfanya kuwa moja kati ya rapper kuangaliwa sana Afrika na kuendelea. Na katika taarifa hiyo kwa vyombo vya habari amesema alipoulizwa kuhusiana na kusign na Sony Music Africa, Young Lunya amesema kwamba nimetoka katika sehemu ambayo hata kuongelea kuhusiana na kusainiwa katika lebo kubwa ni kama ndoto tu ama na kitu ambacho cha kusadikika, lakini nimekuwa nikiziweka ndoto zangu hai na matarajio kwamba ipo siku. Kwa hiyo kuona moja kati ya ndoto zangu kubwa zikitimia kuwa kweli ni kitu ambacho ni baraka kubwa na heshima kubwa kwangu. Niko na furaha kubwa sana kusainishwa na Sony Music Entertainment kwa sababu wanawakilisha miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa ambao na wazimia kama A$AP Rocky, Future, Travis Scott na wengine. Ninawaahidi mashabiki wangu wa zamani, wapya na wengine watakaokuwa mashabiki wangu kwamba Young Lunya anakuja kuwa star mkubwa. Young Lunya is about to become a global star. Young Lunya hivi karibuni alishinda tuzo mbili katika TMA ambapo ni Hip Hop Male Artist of the Year pamoja na Best Song in Hip Hop category, na kwamba kwa sasa anafanyia kazi albamu yake na tayari kashawapata wasanii mbalimbali kuwashirikisha katika albamu hiyo wakiwemo Diamond Platnumz, Khaligraph Jones, Sho Madjozi pamoja na wengine watakaotangazwa. Kwa upande wake akimwalika katika familia ya Sony, Head of Sony Music East Africa ambaye ni Christine Mosha maarufu kama Seven, amesema kwamba Young Lunya bila shaka ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wamebarikiwa kipaji, uwezo wa kubadilika badilika na mwenye uwezo wa kufanya muziki wa hip hop wa kileo ambaye ametokea East Africa. Na hapa wamesema kwamba ni wasaa mzuri kabisa kwamba wao pia kuingia kwa uzito katika mahadhi ya hip hop na rap, na kwamba kumpa vile vile Young Lunya platform ambayo anaielezea kama ni kuzaliwa kwa wakati mzuri wa hip hop na rap music scene East Africa. Taarifa hiyo imedai kwamba Young Lunya ataachia single yake ya kwanza akiwa chini ya Sony ambayo inaitwa Vitu Vingi Ijumaa ya tarehe 10 mwezi huu wa 6. Kupitia Instagram pia ameshare habari hii njema kwa kusema amebarikiwa kusign na Sony Music. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kipaji chake na upendeleo huu pamoja na familia, mashabiki kwa jinsi ambavyo wamempa support pamoja na mapenzi wanaomuonesha. Amemshukuru Seven Mosha kwa kuamini kipaji chake na kusababisha deal hili litokee, na vile vile amewashukuru uongozi wake ambao ni Leo Fire pamoja na Petit Man kwa kazi ambayo ameifanya na wanaendelea kuifanya mpaka hapo amefika. Watu wengi sana wamempongeza hapa kwa kusign deal hili. Hongera sana Young Lunya.
Yeah. OMG lifestyle, kinda be no hustler. We moving like I never stop. Kwa my name.
There's rapping and then there's lyricists. Lunya's probably the most talented lyrically in Swahili.
I was dreaming one day to work with a big label, a major label like this. Thank God my dream come true.
Pilika pilika tunapigika na sio kitoto balabala na sio wengine sio wakishua vyema kwenda kupigana na mtaa. So penya penya kama pikipiki, leta baga na vichips chips na tukukukuku koni pipi pipi na matunda tunda ndizi
This is Young Lunya. He is probably the biggest hip-hop artist in East Africa at the moment.
Kuambie wewe na ukongwe na kiboko ya kichwa kina vitu vingi, hey, ila imani sikupendi bao stabiliki siambiliki, ila imani sikupendi shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakasia maushenzi wow, ila imani sikupendi.